Bwana asifiwe wapendwa. Nataka kuchukua nafasi hii siku ya leo na katika masaa haya kusalimia kila mmoja wetu ambaye ananitazama au ambaye ananisikia kwa kusema Bwana asifiwe, nikitumai kila mmoja wenu ako salama. Nami nataka kusema katika upande wangu mimi niko salama, nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana. Kwa majina ninaitwa Pastor Annah Kemunto Keng'ara, nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana. Ninahudumu katika kanisa ya Annointed Faith Mission Church daraja 2. Bishop wangu ni Bishop Charles Mosomi Isaboke ambaye mimi ni assistant katika kanisa letu la Annointed Faith Mission Church hapa daraja 2. Nataka kusema nini siku ya leo? Ni vizuri kutiana moyo katika hii safari ya wokovu, maana safari ya wokovu ni safari ya imani. Na katika safari ya imani lazima tutiane moyo, ili pengine kuna mmoja aliye chini kwa kusikia sauti hii ama kwa kusikia neno hili siku ya leo, taweza kukutia moyo mahali ulikuwa umekwama, Bwana akapata kukuamua kupitia hili neno ambao siku ya leo ninalisema mahali hapa. Nataka kutia mtu moyo ambao kabisa amefika mahali anasema hata kama nimeokoka ninaona kwamba sina mbele, sina nyuma, ninaona kama safari ya wokovu giza imekuwa giza tele. Mpendwa, hata kama kuna giza, hata kama umefika mahali umekwama, hauna mbele wala nyuma, nataka nikuambie kwamba safari ya imani ni safari ya kutiwa moyo. Siku ya leo niko katika mahali hapa nikutie moyo mpendwa, nikuambie kwamba kuna Mungu mbinguni na Mungu wetu ni Mungu katika mambo ya imani. Nataka nikuambie siku ya leo mpendwa kwamba kuna Mungu mbinguni. Na huyu Mungu maandiko inasema yeye achalala, yeye asinzie, yeye ni Mungu. Alindaye Israeli, maandiko inasema yeye alindaye Israeli, ye asinzii, wala yeye jicho lake halijawahi kufungwa, yeye hajawahi kulala hata siku moja. Yeye bado anabaki kuitwa Mungu. Nataka niseme historia moja kutoka kwa kitabu ya Zaburi. Zaburi ni maandiko ambayo tunayasoma kupitia mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Daudi. Zaburi ya 40 inasema hivi. Zaburi 40 mstari wa kwanza, tuseme hapo katika hali ya kutia mtu moyo. Nataka nitie mtu moyo mpendwa, hasa wakati ambao ni wakati wa corona. Bao biashara imeanguka, mambo mengi yameanguka. Watu walikuwa na biashara nzuri nzuri, lakini kwa sababu ya mambo ya corona biashara ikaanguka. Nataka kutia mtu moyo, pengine mlikuwa mnakaa kwa nyumba vizuri, kwa sababu ya mambo ya corona kukawa na ukosefu. Siku hizi nyumba hiyo sio nyumba tena. Nataka nikutie moyo, pengine watoto walikuwa hapa na pale, mambo yalikuwa salama, lakini kwa sababu ya mambo ya corona siku hizi hata watoto wanaona hata tukikaa hapa tutakula kweli. Sasa hata uelewi watoto walienda wapi, wengine wameleta watoto. Pendwa, nataka nikuambie safari ya wokovu usije ukaiacha kwa sababu ya hali yako. Safari ya wokovu ni imani. Daudi anasema kwamba katika Zaburi ya 40 anasema, nalimungoja Bwana kwa subira, akaniinamia, akasikia kilio changu. Hiyo inamaanisha kwamba Daudi alilia kwa muda mrefu, anasema kwamba nikamngoja Bwana kwa subira. Kwa subira isemi ati ukaanza kumuita kuanzia saa 1, saa 2 Bwana akakuja. Hapana. Anasema nikamngoja Bwana kwa siku nyingi, nikamngoja Bwana kwa miezi mingi, nikamngoja Bwana kwa miaka mingi. Hiyo ndio inaitwa subira. Nikamngoja Bwana nikiwa sina, nikamngoja Bwana nikiwa ninaendelea kumwamini Mungu, nikamngoja Bwana nikiwa ninaendelea kumuita. Maandiko inasema ikawa asubuhi moja kwa maisha ya Daudi, Mungu akasikia kilio chake. Na maandiko inasema kwamba akaniinamia, akasikia kilio changu. Wapendwa, mambo ya imani sio mambo ya kwanza safari leo huko kesa huko, hapana. Unajua kitu ambayo inafanya watu wengi ambao imani yao imepotea ni wakati wanataka Mungu aende kulingana vile wanataka. Hapana.
Mungu alituumba ili atuelekeze kulingana na mapenzi yake na kulingana na njia yako. Mungu hajatuumba tuishi ili Mungu aende kulingana na vile tunataka. Hapana. Mungu ametuumba tuendende kulingana na vile neno linasema. Neno linasema kwamba kuna subira. Neno linasema kwamba kuna kuamini. Neno linasema kwamba kuna kunyenyekea. Sasa kama hutanyenyekea, Mungu atakusikia kweli? Kuna kunyenyekea wapendwa, kusubiri na kunyenyekea, kusubiri na kungoja. Maandiko inasema Daudi akasema kwamba nilimngoja Bwana kwa subira, akaniinamia, akasikia kilio changu. Wakati Mungu alisikia kilio chake, maandiko inasema wana wa Israeli waliishi katika Misri miaka 430. Si walimngoja Bwana, na ilipofika siku ya Bwana, si walikombolewa, si walitoka Misri wakafika Kanani katika nchi ya agano. Sasa wewe unangoja leo, unangoja tu siku moja, kesho umeenda nchi nyingine. You have made your own decisions. You have given up. Within a very short time you have given up. No, safari ya kumngoja Bwana ni safari ambao ni ya kuvumilia. Safari ya kumngoja Bwana ni safari ya kunyenyekea. Safari ya kumngoja Bwana, it is even to serve God with commitment. Daudi akasema kwamba si hakumngoja siku moja, hakumngoja siku mbili, hapana. Aliendelea kumngoja Bwana. Maandiko inasema kwamba akiwa anachunga kondoo pale msituni, aliendelea kumngoja Bwana. Alipomuua Goliath, aliendelea kumngoja Bwana. Ilipofika wakati wa Mungu, maandiko inasema kwamba akamleta hadharani, akawa yeye ndiye mfalme wa Israeli. Bwana asifiwe wapendwa. Wacha tuseme sana ukweli katika safari ya wokovu. Safari ya wokovu ni kutiana moyo. Ninakuambia kwamba sio kutia moyo uombe leo tu, kesho uache kuomba, ama uende kanisani leo tu, next week hauko. Yaani unaenda kanisani wakati uko na shida, ama ikiwa wakati wa maombi unaenda kwa maombi siku uko na shida. Wakati hakuna shida, mambo iko nywe, hauonekani, hatukuoni, watu hawakuoni, pastor hajui uko wapi. Safari ya kumngoja Bwana, safari ya wokovu ni safari ya kuvumilia, ni safari ya kuwa mwaminifu, ni safari ya kumtii Mungu, ni safari ya kutaka kujua kwamba neno linaendaje mahali hapa. Biblia inasema kwamba Daudi akasema wakati Mungu alisikia kilio chake after a very long time. Biblia inasema kwamba Daudi anasema kwamba Mungu akanipandisha toka shimoni la uteresi, toka udongo wa uteresi, akasimamisha miguu yangu mwambani, akasimamisha hatua zangu. Biblia inasema verse 3, 43, akatia wimbo mpya kinywani mwangu. Ndivyo ndio sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa na watamwamini Bwana. Bwana asifiwe. Huwezi kuniambia kwamba leo utakuwa class 1 kesho ukuwe university. No, you have to go the process. Utoke sijui pre-unit uende class 1, ukitoka class 1 uende standard 8, ukitoka 8 uende form 1, ukitoka form 1 kulingana na ile system yetu uende form 4, ukitoka form 4 uende university, ukitoka university ndio upate kazi. You have to go through a process. The same thing na mambo ya imani, safari ya wokovu, we have to go through a process. We have to go through a process. Daudi anasema kwamba baada ya kumngoja Bwana, alimungoja Bwana akiwa na challenges. Alimungoja Bwana, maandiko inasema kwamba alimtoa katika shimo ya uteresi. Uteresi inamaanisha kwamba a ground that is not stable, but still on the ground which was not stable, akaendelea kumngoja Bwana. Biblia inasema kwamba Akamtoa katika shimoni ya uharibifu. Ilikuwa ni uharibifu, but still aliendelea kumngoja Bwana. Aliendelea kumngoja Bwana. Pale katika shimo ya uharibifu aliendelea kumngoja Bwana. Aliendelea kumtumainia Bwana. Pia wewe ninataka nikutie moyo mpendwa siku ya leo. Ninataka nitie wewe ni yatima. Pengine wazazi wamekufa, wamekuacha. Wamekuacha hapo hivyo. My sister, my brother, ninataka nikuambie mungoje Bwana. Mungoje Bwana katika hiyo hali huko. Biashara ikaharibika, huko kwa loan, huko kwa madeni. Katika hiyo hali ninataka nikuambie wewe mungoje Bwana kwa uaminifu. Wacha kutoka tena uko kwa madeni na tena unataka kujiingiza kwa madeni ingine. Hiyo sasa ndio inaitwa uharibifu na utaharibika karibu kabisa. Tuseme nini mpendwa? Katika hii safari ya wokovu, mungoje Bwana. Jitie moyo, nyenyekea, tulia. Sio kutoka kanisa moja, leo uko kwa hii kanisa, kesho uko kwa hii kanisa, kesho uko kwa hii kanisa. Umetembea makanisa hata umemaliza makanisa yote. Sasa umeanza raundi tu kuzunguka makanisa. Biblia inasema kwamba Daudi akasema kwamba nilimungoja Bwana katika ile hali aliyokuwa. Pia wewe ninataka kukuambia mwenye unanisikiza, my sister, my brother, you will finally be there. Wewe mungoje Bwana. Nyenyekea mbele za Bwana. Angalia juu. Daudi anasema kwamba msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu unatoka juu kwa Mungu aliyeumba mbingu na duniani. Sasa wewe unasema niko na brother yangu ako na kazi kubwa. Huyu brother yangu hata hasiki simu yangu. My sister, my brother, toka hapo mahali unaendelea kupigia watu masimu hapa na pale. Wewe pigia Mungu simu. Pigia Mungu simu. Safari ya wokovu ni kutiana moyo. Vile nimekutia moyo, pengine umekuwa ukiomba. My sister, continue praying. My brother, continue believing God. Continue believing God. Endelea kumwamini Mungu. Endelea kumwamini Mungu. Endelea kumwamini Mungu. Hayo ndio nitaweza kukuambia. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu, ninakubariki mchana wa leo. Na tena ninakuinua kwa sababu wewe ni mwaminifu. Wewe ni Mungu uliye hai. Wewe ni mtakatifu. Wewe ni mwanzo na tena mwisho. Jina lako unaitwa Mungu. Kwa kunyenyekea ninakubariki mchana wa leo. Ninasema ni asante kwa sababu umetupatia uhai, umetupatia maisha, umetupatia afya. Baba, asante kwa sababu katika maisha haya tulio nayo kupitia wokovu ambao umeweka ndani yetu, bado tuko na tumaini na tunaendelea katika safari, na tunajua kwamba siku moja na asubuhi moja tutafika mahali Mungu nataka tufike. Tazama yule dada aliye pale nje, yule ndugu aliye pale nje, yule mama aliye pale nje, yule mzee aliye pale nje, yule kijana aliye pale nje. Mungu, ninaomba kupitia ili neno ambao amesikia kwamba Daudi akamngoja Bwana kwa subira. Wacha mpendwa pia naye akakungoje Mungu kwa subira, maana kuna siku yako ya kufika Bwana. Naomba ukafikie watu wako Bwana, fikia wamama, fikia wazee, fikia vijana, fikia watu wetu, Kisii tufikie, Kenya nzima tufikie, Afrika tufikie, dunia nzima, Mungu wa mbinguni tufikie, na utukufu itakurudia wewe. Nasema asante kwa sababu wewe ni mwaminifu siku zote na utatenda mema katika maisha yetu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini.